So after hiyo time yote huwezi hata ni call ujulie hali.
Ulinipigia ukanijulia hali.
See, it was just a fallout.
After everything, yani nikaacha hadi shule juu yako and sasa uniambie nini? Umeniitia nini hapa kwanza?
Can we just not fight hii time ya sahi kidogo tu, just tujaribu tu kujuliana hali.
Hakuna kile utaniambia mimi.
Si tujuliane tu hali, like umekuwa aje hiyo time yote, how long has it been?
Nimekuwa poa. Nimekuwa poa.
For sure.
Eh, na sikutaki tena.
In short, umekuja hapo umesha set your mind straight.
Nimesha set my mind. After everything siwezi.
Nini imefanya? What wrong did I do?
Yaani uliniacha nikiwa stranded, ukafanya niache shule, nika drop out of school. Alafu sasa una expect ati nikusamehe? Siwezi.
You dropping out of school, that was not my fault.
Hiyo ni fault yako.
What did I do yenye unaweza sema ni fault yangu? Kwa sababu as far as I can remember, you dropping out of school, mama yako ndiye alikuwa anakulipia fee. That was not me. Na I'm not done. Si tumeitana hapa tuongee.
Mm, mm,
Yes, I'm not done. So your mom ndo alikuwa analipa fee.
mm,
Kama your mom alikuwa analipa fee na you decided kutoka home ukuje tuishi pamoja.
mm.
So unajaribu kusema you being disowned na kuacha shule was my fault.
It was your fault. Wewe ndio ulifanya nikaacha. Uliniambia niache shule tukuje tukae pamoja.
But at that time,
Then you left me stranded. Ukatoka ukaenda.
but tuliishi nawe for how long?
It was like I think an year ago.
Yes, for a whole year. A whole year tuliishi in peace. Then napata attachment mahali, then I just had to go. Si siko baya. I just had to.
Like hukuniambia hadi ukienda, ulipack two things. Like sikuwa na job, ulikuwa unajua niliacha shule and ulienda tu hivyo. So ulikuwa una expect.
Maisha yako yenyewe personally, wacha niseme sikuwa naezana at that time, but sahii najiweza.
Unge,
Sahii niko sawa, sahii niko very very okay.
lakini uliniacha.
See, we leave that in the past.
Hakuna mambo ya past. Mimi wazazi wangu wote walinidisown. Mimi ikabidi nianze sasa kutafuta hustle na sasa mimi sikuwa na do, sikuwa na kazi, sijamaliza kusoma, ningepata wapi job?
Nyumba yenye niliacha, si niliacha iko na kila kitu ndani.
Uliacha nini?
Niliacha ikiwa na kila kitu ndani. The only thing that I picked ni manguo zangu peke yake.
Kama? Sasa ulikuwa una expect hata kama?
Michelle, we had an agreement. Wewe kuacha shule, wewe being disowned by your parents, that was not my fault. Let's make that clear.
It was your fault.
Why was it my fault?
See, I've already told you. Si nimekuambia, si ilikuwa wewe ndo uliniambia niache shule tukuje tukae na wewe, but ukaniacha. So ulikuwa una expect nifanye?
But si yes, uliacha shule, hiyo ilikuwa shida.
At that time nilikuwa nakupenda,
But si tuliagree after some time, after umefanya hiyo kitu yenye ulikuwa unataka kufanya, after mimi nimepata do, nitakurudisha shule usome, umalize.
alafu ukaenda.
Yeah.
Haukusema hadi anything, ulitoka tu ukachukua nguo ukaenda. Mimi ukaniacha, sio nimekutafuta, I'm stranded, nashangaa nitapata wapi pesa ya kukula.
Sikuwa nataka kuambia hii lakini saa zingine ni poa kama nataka ku personally mimi nataka, I want you in my life back, but I have to come clean. Hiyo time yenye uliacha shule, your parents walianza kunithreaten ati wanasema, "Oh, umeacha, umefanya mtoto wetu aache shule." Wakasema watanifunga juu bado alikuwa underage.
Na mbona hukuniambia?
Mimi
Mbona hukuniambia?
ulikuwa by that time ulikuwa hadi unataka kukufa na depression kwa sababu ulikuwa so low, ulikuwa so sad kwa nyumba, unaona mabeshte zako wanaenda shule, mimi sina pesa ya kukulipia fee, but your mom was well off, anaweza kulipia fee, but siwezi kuambia urudi home. Hiyo time ningekwambia urudi home, ungenisikiza kweli? Was that an option?
Ningekusikiza.
Ungenisikiza? For real?
Ningekusikiza.
Ungenisikiza? Hiyo time urudi home?
Eh, eh, eh.
Sure. 100%.
Mm.
I doubt. Kwa sababu the first time nilikuambia, nilijaribu kuleta that conversation. By the way, your mom tuliyekutana na yeye mahali, ukaanza kuniambia, story ya familia yangu usiniletee juu wamenidisown.
But si ni wewe, si hiyo kazi ilikuwa juu yako, uliniambia tukuje tuishi pamoja na wewe. Sasa sahii unaniambia nini?